Hii ni Mtoro TV.
Sallama wa baraka ala sayyidil akwan alladhi yahtadi bihi thaqalan wa ala alihi wa sahbihi dhawil hikami wal irfan wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi subhanahu ila yaumi rujui ila Allahil malikil wahidi dayyan. Wa ba'd, shuyukhana al-akarim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasaha ambayo moyo wangu unanisukuma kuitoa kwenu ni kuwaomba nyote mliohudhuria jalsa hii muifanye dunia kuwa ni mzigo wa mkononi na sio mzigo wa moyoni. Msiiweke dunia kwenye moyo, iwekeni kwenye mikono yenu, kwa sababu tabia ya dunia si nzuri. Dunia wale walioikumbatia moyoni haikuacha wakabaki nayo, na sie tunaoielekea pia haitotuacha. Alhasil, ulimwengu hautombakisha mtu akaendelea kuwepo. Kwa hivyo nawapeni nasaha, ulimwengu tusiuweke kwenye moyo, badali yake tuuweke mikononi. Nasaha hii naijenga kwa maneno mazuri sana yaliyotolewa na tabi'i anaitwa Said bin Jubairi rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye kusema kweli amesomeshwa na maswahaba kadhaa, lakini mwalimu wake mkuu ni Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Sayyidina Said bin Jubair alituambia, mkazi wa dunia, sakinu dunia, lahu khamsatu ayamin ala alhisabi tawil wa lahu thalathatu ayyam ala alhisabi almutawassit wa lahu yawmun wahid ala alhisabi alhaqiqi. Mwanadamu mwenye kukaa duniani ana siku tano, zote ni siku zake na lazima azijue, lakini unazo siku tano kwa hisabu ndefu. Pia una siku tatu tu kwa hisabu ya kati, na kusema kweli unayo siku moja tu kwenye hii dunia kwa hisabu ya hakika. Na ukitaka kuiangalia siku yenyewe, hakika inabakia kuwa una saa moja tu ya kukaa duniani. Ndio tuliambiwa ad-dunya saa ij'alha lit-ta'a an-nafsu tamaa awidha al-qanaa. Dunia ni saa moja tu. Sasa saa hiyo moja ifanye kuwa ni ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya hiyo saa moja nafsi inatamani mengi kweli. Ndani ya saa moja unataka mengi hapa, lakini iambie nafsi yako itosheke, we izoeshe kukinai. Zile siku tano ambazo unazo ni muhimu kuzijua. Ya kwanza inaitwa yaumun mafkudu, ya pili inaitwa yaumun mashhudu, na siku ya tatu inaitwa yaumun mauudu, na siku namba 4 inaitwa yaumun maurudu, kisha siku ya tano ni yaumun mamdud. Hizi zote ni siku zako na unatakiwa kuzijua ili upate uwezo wa kuiweka dunia mikononi na wala sio moyoni. Yaumun mafkudu huwa al-yaumu alladhi qabla yaumik, ni ile siku ya jana. Kusema kweli ni siku imepita. Walakan madha fihi ma madha, siku iliyopita ni jana na yamepita yaliyopita jana. In khairan falillahi alhamd wa in sharran faltastaghfirillah. Ya jana yamepita. Lakini una siku ya pili inaitwa yaumun mashhud, huwa al-yaumu alladhi anta fihi. Yaumun mashhud ni leo. Sote tunashuhudia leo tuko hai, na hii nayo ni siku yetu. Siku nambari tatu ni yaumin mauud, ni siku iliyoahidiwa ambao kwamba ni kesho, na kesho ni siku yetu, lakini kwa njia ya majazi, kwa sababu hakuna binadamu hata mmoja ambaye amewahi kukutana na kesho.
Hamjakutana na kesho, ndugu Waislamu wote mlioko hapa. Kwa sababu gani? Sie tulipokuwa jana, alhamdulillah, jana tulikuwepo. Hii siku ya leo, wakati tuko jana, tuliita kesho. Tulipokuwa jana, hii ya leo tuliitaje? Tuliita kesho. Alhamdulillah, tumefika. Tulipofika hii siku, tunaita jana, tunaita leo, tunaita kesho. Tunaita leo. Ile kesho yetu iko wapi? Kesho yetu imehamia kesho. Na tukifika kesho hatuikuti kesho, tutakuta leo. Kesho itahamia kesho, hakadha ila qiyami saa. Yakulu Allahu tabaraka wa taala, ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighadin. Kesho ni kiyama, lakini na kesho pia ni siku yetu. Ujue iko kesho, wala hujui utaifikia au hutofika. Una siku ya nne inaitwa yaumun maurud, yani alyaumu alladhi satardu fihi ruhuka ila Allah, ni ile siku ambayo roho yako itakabidhiwa kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, itatolewa ikhtiyaran au idhtirara, akabidhiwe Mungu, aambiwe mja wako huyu tumemrudisha. Na hiyo siku ni yako, uijue ili ujiandae na siku hiyo pia. Halafu una siku ya tano, ismuhu yaumun mamdud, maddahu Allah subhanahu wa ta'ala. Iko siku inaitwa yaumun mamdud, ni siku imekunjuliwa. Mwenyezi Mungu anatuambia wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Hiyo siku moja ya huko ni sawa na miaka 1000 ya hapa duniani, ndio yaumun mamdud. Lakini kasema mahala pengine, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu kariba. Alafu akaeleza Mungu maneno hapo, akatuambia siku hiyo ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Utaiona siku hiyo ni kama miaka 50,000 ya dunia, inaitwa yaumun mamdud. Hizi siku zote ni za kwako, inabidi uzijue na kila siku uipe haki yake. Lakini hesabu ya kati una siku tatu tu bwana wangu. Yaumu alladhi madha wa laqad madha fihi ma madha, wa yaumu alladhi yati la tadri atudrikuhu am la, wal yaumu alladhi anta fihi faghtanimuhu. Unayo siku ya jana imepita, unayo siku ya kesho hujui utafika au hufiki, lakini una siku ya leo. Leo ndo siku uitumie. Hakika ya mambo inabakia, kumbe una siku moja tu. Tuna siku moja tu ya kuishi hapa, ndio hii leo, kwa sababu kesho imepita, hii jana imepita, na kesho hatujui. Kumbe hakika yako ni siku ipi? Ni siku hii hii ya leo. Tuna siku moja tu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo watu wema utawaona hawacheleweshi kheri zao kwa ajili ya kesho. Al-Hasan al-Basri alimwambia Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, inni la uakhiru amali ila ghadi lianna ghadan yawmul ajizin, mimi sicheleweshi amali zangu mpaka kesho, kwa sababu kesho ni siku ya walioshindwa. Ukisikia mtu nitaswali kesho, kashafeli huyo. Mimi nataka nioe, aba nitaoa mwakani, kashafeli huyo. Siku ya waliofaulu ni siku ya leo. Inna ghadan yaumul ajizin. Una siku moja tu ndugu Muislamu, kwa sababu siku yako ni moja, usiweke dunia rohoni, itakuacha leo hii hii dunia. Iweke dunia moyoni, mkononi. Yule yule Said bin Jubair alitufundisha dua tuombe, na hii ndo nataka tuondoke nayo hapa. Alikuwa akisema, Allahumma ij'al ad-dunya fi yadi wala taj'alha fi qalbi li'annaka idha wada'ta ad-dunya fi yadi indama ajaztu an hamliha tarahtuha wa ramaitu biha. Mwenyezi Mungu, niwekee dunia mkononi mwangu tu, siku dunia likinichosha talitupa. Mabwana, mzigo ukikaa mkononi ukiona unakuchosha unakuumiza, unafanyaje? Unalitupa. Na dunia ukilibeba mkononi likikushinda utalitupa. Walakinaka idha ja'alta ad-dunya fi qalbi indama a'jizu an hamliha yakunu sa'ban ala ilqaiha. Lakini Mola ukiniwekea dunia moyoni, siku likinishinda kulitoa siwezi. Na ndiyo sote tumekaa hapa, wengi wetu tumeshaiweka dunia kwenye roho, linakuwa gumu kulitoa dunia.
Kwa hiyo ekeni dunia kwenye mikono, msiiweke dunia kwenye moyo wenu, kwa sababu hamtobaki na ulimwengu. Kwenye moyo wenu muwekeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndiyo mtabaki naye. Kwenye nyoyo zenu muwekeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo ndiyo muombezi wenu. Na kwenye nyoyo zenu kuanzia leo hapa ninapoongea, uondoeni kabisa mpira kwenye moyo wenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.